Cha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Bali wapumbavu huidharau hekima.
Oh, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Bali wapumbavu huidharau hekima.
Ooh.
Kwa majina naitwa ndugu Robert Rwezaura, ni mwalimu na mtaalamu wa masuala ya biashara na uongozi. Nimepata elimu yangu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nje ya walimu, lakini pia nina bachelor ya BCom na masters katika taaluma ya biashara na usimamizi wa fedha kwa maana ya MBA. Nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya kishule ambayo inatoa elimu kupitia mfumo huria na masafa ambayo inaitwa Brothers Academy au kwa kifupi tunaita Profoa. Kwa tunaposema Brothers Academy ni shule ambayo ni huria. Shule hiyo huria imepata wasifu au uhai au halali wa kuitwa shule baada ya kupata usajili kupitia taasisi ya elimu watu wazima ambayo kwa mamlaka na kwa nafasi yake ndiyo ina uwezo wa kuratibu, kusimamia, kuendesha elimu kwa njia huria na masafa. Sasa Brothers Academy nayo ni shule ambayo imesajiliwa kupitia taasisi ya elimu watu wazima ambayo wao ndio wana mamlaka. Tulilazimika kupata usajili Brothers kupitia taasisi ya elimu watu wazima kwa sababu ya nature ya huduma zetu. Nature ya huduma zetu zinatutaka na kutulazimu tuweze kufuata taratibu, kufuata vigezo, kwenda kwenye mamlaka husika ambayo ndiyo imepewa hizo mandate, imepewa hizo nguvu, authority ya kusimamia elimu kupitia mfumo huo. Katika nchi nyingi na Tanzania ikiwemo, kumekuwepo mifumo mbalimbali ya elimu. Na kwa upande wa Tanzania tunayo mifumo ya elimu rasmi kwa maana ya formal education system, na tunayo mfumo wa non formal au mfumo huria. Tunapoongelea mfumo huria unasimamiwa na taasisi ya elimu watu wazima chini ya wizara. Lakini pia tunapoongelea mfumo wa elimu rasmi kuna mamlaka zake kama NECTA na taasisi nyinginezo. Lakini pia utakuta kuna mamlaka kama TCU, tuna NACTE, tuna VETA, tuna NECTA wenyewe, lakini pia tuna taasisi ya elimu watu wazima. Sasa hizo taasisi zingine zina vipengele ambavyo wanasimamia. Mfano tukiongelea TCU utaongelea masuala ya vyuo vikuu, ukienda NECTA ni masuala ya mitihani na kwa level za sekondari na primary. Lakini pia ukija kwenye upande wa NACTE utaongelea masuala ya vyuo vya kitaalamu, vya kitaaluma, ufundi na kadhalika. The same VETA nao wana mahali ambapo wanasimamia. Tunapoongelea taasisi ya elimu watu wazima, wao wanaratibu elimu kupitia mfumo huria na masafa na mambo mengine. Sasa sisi kama Brothers Academy tunawajibika kupata kibali na usajili kupitia taasisi ya watu wazima ili tuweze kuendesha na kufundisha huduma ambazo zilipasa zitolewe na taasisi ya watu wazima, lakini sasa tunapata kuzitoa chini ya usimamizi na uangalizi na miongozo ambayo tunapewa na taasisi, na wao taasisi wana taratibu zao chini ya serikali, chini ya wizara. Sasa Brothers Academy ukitaka kuijua unaipata katika muktadha wa namna hiyo. Sasa unaweza ukajiuliza mambo mengi kwamba kwa nini sisi kama Brothers Academy tumeamua kupitia mfumo huo na ilikuwaje kuwaje kwanza, kwa nini tulianza muda tulioanza, ina sababu zake nyingi. Tulivyoamua kuanzisha shule ambayo tulisema ipitie mfumo huu, tulikuwa tuna lengo fulani, na lengo letu ni baada ya kuangalia jamii iliyoachwa. Jamii kubwa ya Watanzania inaachwa na mifumo ya elimu, na inapoachwa na mifumo ya elimu kuna sababu mbalimbali zinazopelekea jamii hiyo iachwe. Miongoni mwa sababu ni baadhi ya watu kushindwa kuendelea kwa sababu ya mazingira mbalimbali, wengine ada, hasa kwenye hizi shule za watu binafsi. Lakini pia wapo vijana wengine unakuta labda malezi yao, maandalizi yao, wadogo zetu wa kike wengine wote wanapata ujauzito wanashindwa kuendelea, na wengine wanapata matatizo mbalimbali katikati, wanashindwa kuendelea kwenye mfumo wa kawaida. Na Wanapokuwa wameshindwa kuendelea kwenye mfumo wa kawaida, unajikuta hawajui mahali pa kwenda. Matokeo yake wanaamua kuchagua maisha mengine ambayo hawakuwa wameyawaza hapo mwanzo. Sasa anapokuwa ameamua kuopt maisha mengine ambayo haikuwa ni matarajio na matamanio yake hapo mwanzo, unakuta anakaa na huzunika kwamba ningelikuwa. Sasa baada ya kudhani na kuona hayo, tukasema hapana, je, hakuna namna ya kurudisha tumaini kwa hawa vijana na jamii kubwa inayoachwa? Je, hatuna namna ya kuwasaidia hawa jamii ambao wamekosa msaada na tumaini kwa upande mwingine? Ndipo tulipogundua kwamba uwezekano upo na serikali kumbe ilitoa ruksa na imetoa mwanya na fursa ya watu kuweza kujiendeleza kielimu kupitia mifumo huria na masafa, na ndio maana ikaweka idara au mamlaka ya taasisi ya elimu watu wazima kuweza kuwahudumia jamii ya watu ambao mfumo wa kawaida umeshindwa kuwachukua. Lakini pia bado serikali imeruhusu wadau wenye uwezo na sifa kuweza kuanzisha ili kuweza kuisaidia serikali kusaidia jamii ambayo imekuwa ikiachwa. Na ndio maana, na hiyo ndio status ya Brothers Academy. Brothers Academy sisi tumejitofautisha kabisa. Tumelenga watu wale walioachwa. Tumelenga watu ambao kwa namna au nyingine wamefeli mitihani yao. Vijana wengi wanapofeli mitihani wanaamua kuolewa, wanaamua kufanya biashara ambazo haikuwa matarajio yao. Sasa Brothers Academy tukasema tunamhitaji Mtanzania moja moja popote alipo, kama alifeli mitihani yake, kama mara ya kwanza kufanya mitihani alifeli na hivyo ajui mahali pa kwenda, tukasema nafasi imefunguliwa. Tunayo nafasi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa namna hiyo. Tuna uwezo kuandaa, na si kuandaa tu, bado tuna mipango kabambe na madhubuti katika kuwafanya warudishe tumaini ambalo hapo mwanzo lilikuwa limefifia. Brothers Academy, nje ya kuongea jumla kwamba tunawasaidia vijana waliofeli, lakini nadhani ni wakati sasa mzuri wa kuweza kueleza tunawasaidia watu waliofeli kwa level zipi. Tunaposema mtu aliyefeli ni amefeli nini? Brothers Academy tunafundisha vijana ambao waliposoma darasa la kwanza mpaka la saba walifeli mitihani ya darasa la saba na hawakuweza kuingia sekondari. Sasa mara nyingi vijana wanapomaliza darasa la saba kifeli, kwa sababu umri wao mdogo, wapo baadhi ya wazazi wanaamua kuwapeleka shule let's say za watu binafsi private, na changamoto wanakutana nayo ni pamoja na magharama makubwa, kwa sababu wanakuwa wamekosa ile nafasi ya serikali sasa ya elimu bure, na anapoenda kwenye shule za watu binafsi unajikuta sasa changamoto ni ada. Sasa wazazi wengine wanakwama, amekosa ile fursa serikali, amekosa fursa ya kifedha kwenda kumudu gharama za mashule haya makubwa makubwa na wenye mabei makubwa makubwa. Sasa tukasema tunawasaidiaje? Ndipo tukasema tunahitaji vijana waliomaliza darasa la saba bila kujali umri wao waweze kuja kujiunga na shule yetu ya Brothers Academy, ambayo sisi tunapowachukua wale vijana bila kujali umri, kama ameishia darasa la saba tunamwandaa ndani ya miaka miwili. Ule mwaka wa kwanza anafanya mtihani alimaarufu kwa jina la mtihani wa maarifa, Kiingereza chake wanasema ni QT. Na QT sio darasa. QT ni mtihani ambao wanaofanya watu wanaojiandaa kufanya kupata sifa za kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa wa kujitegemea. Sasa kama mtu hajawahi kumaliza kidato cha nne na kama mtu let's say ameishia darasa la saba au amesoma form 1, form 2, form 3 akakwama katikati kwa sababu mbalimbali, huyo hawezi kufanya mtihani wa form 4 kama mtahiniwa kujitegemea, kama private candidate. Sasa kinachofanyika ni kwamba analazimika kupitia mfumo unaitwa mfumo ambao atafanya mtihani wa qualifying test, na akiufaulu mtihani wa qualifying test utamwezesha yeye kuweza kufanya mtihani wa kidato cha nne kama mtahiniwa kujitegemea, na kinachompa sifa ni ule mtihani wa maarifa aliofanya QT. Ukisikia mtihani mtu anakuambia anasoma QT, na kwa watu wasioelewa anaweza kadhani QT ni darasa, Na sisi tunaofahamu na serikali ilivyoweka, QT sio darasa. QT ni mtihani ambao watu wanaweza kusoma kwa njia mbalimbali, aidha majumbani au kwenda darasani au kwa njia ya masafa na kadhalika, lakini anajiandaa kufanya ule mtihani ambao ni mtihani wenye sifa linganishi kama kidato cha pili hivi. Lakini na mimi nasema unakuta ule mtihani umezidi uwezo wa form 2, kwa sababu akiumaliza mwaka huu, mwaka unaofuata ana ruksa ya kufanya mtihani wa form 4 kama mtihani wa kujitegemea. Kwa Brothers Academy tunafundisha watu wanaojiandaa na mtihani wa QT, kwa maana mtihani wa maarifa, ili wafaulu mwaka unaofuata wafanye mtihani wa kujitegemea. Mtihani mtaani jina lilozoeleka ni QT. Kwa hiyo tunafundisha QT. Lakini pia baada ya kumaliza mtihani wa QT tunamwandaa kwa mwaka mwingine mmoja kuweza kufanya mtihani wa form 4 kama mtahiniwa wa kujitegemea, na anapofaulu mtihani wa form 4 kama mtahiniwa wa kujitegemea, anaruhusiwa mwaka mwingine unaofuata kufanya mtihani wa kidato cha sita kama mtahiniwa wa kujitegemea. Kwa kuna uwezekano hapa kwetu Brothers Academy mtu kuanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita ndani ya miaka mitatu. Ule mwaka wa kwanza anafanya mtihani wa maarifa kwa maana QT. Ule mwaka wa pili anafanya mtihani wa form 4 kama mtahiniwa wa kujitegemea, private candidate, na ule mwaka mwingine wa tatu anafanya mtihani wa kidato cha sita kama mtahiniwa wa kujitegemea. Kwa anajikuta ndani ya miaka mitatu anamaliza masomo ya miaka sita, kwa maana kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa tuna QT na tuna hiyo form 4 kama private na form 6 kama private, lakini pia tunazo nafasi kwa ajili ya vijana ambao walisoma darasa la saba wakafaulu, wakiingia form 1 mpaka form 4 wakamaliza mitihani yao kidato cha 4, lakini sasa walipofanya mitihani kidato cha 4 wakafeli. Kama ambavyo nimesema, sisi ni watu tunaojikita kwa watu waliofeli mitihani, na tunapojikita maana yake ni kwamba tunatafuta waliofeli na tunawahimiza waliofeli ili waje wapate nafasi nyingine ya ziada, na baada ya kuipata Brothers Academy wanafunzi wetu wamekuwa wakifaulu kwa kiwango cha hali ya juu, na hivyo watazamaji wetu na wasikilizaji wetu ni mashahidi wa haya ambayo nayaongea, kwa maana kwamba hatuupo hapa kutafuta mtu aliyefaulu. Yaani mimi huwa najaribu kufananisha Brothers Academy na karakana au garage. Karakana au garage, garage haendi gari ambayo haina shida, inaenda gari ambayo inahitaji service, inahitaji gari ambayo inaenda gari ambayo ina tatizo, inaenda kwa mafundi. Kwa hiyo Brothers Academy ni mafundi, ni garage, ni karakana ambapo wanakuja watu wenye matatizo mbalimbali ya kiufaulu au ya kimasomo. Kwa hiyo haji mtu mwenye credit. Wakati shule za wenzetu na watu mbalimbali wanatangaza shule na kuwaita watu waje wafanye interview na kuwataka wenye ufaulu fulani waje, sisi tunasema wale walioachwa na mifumo, wale waliofeli interview, wale waliofukuzwa shule kwa kutokufikisha wastani, wale ambao wamekatishwa tamaa baada ya ufaulu kutokwenda vizuri, hao ndio tunaotaka sisi Brothers Academy, na sisi ndipo tunapojizolea utukufu kwa ajili ya kile tunachokifanya, kwamba amesoma sehemu mbalimbali, amefeli mitihani, anakuja Brothers Academy anafaulu mitihani. Ndicho tunachokifanya sisi Brothers Academy. Si kwa upande wa form 4 tu, ni pamoja na kwa upande wa form 6. Labda niweke sawa kwamba kwa level ya form 1 mpaka form 4 tunahitaji mtu aliyefeli, lakini ile level ya form 6, kwa sababu serikali kupitia baraza la mitihani wameweka utaratibu wa mtu gani anapaswa kujiunga na kidato cha tano. Na kwa sababu sisi ni taasisi ambayo imesajiliwa chini ya serikali, lazima tufuate taratibu za serikali kwamba anayeruhusiwa kujiunga Brothers Academy kidato cha tano cha sita kwa mwaka mmoja, huyo lazima awe amefaulu kwa ufaulu uliowekwa na mamlaka husika, kwa maana baraza la mitihani chini ya wizara, kwamba ili ujiunge na kidato cha tano na kidato cha sita ili kufanya mtihani wa form 6 au kidato cha sita, lazima uwe na ufaulu fulani fulani fulani. Hapo tu ndipo tunalazimika kufuata taratibu hizo za kuingia kidato cha tano lazima uwe na credit kadhaa, lazima uwe na pasi kadhaa. Tunafundisha kidato cha tano na cha sita kwa mtu aliyefaulu ufaulu ule ambao unahitajika. Tunakaa naye mwaka mmoja, hatuna sababu za sisi hawakai miaka miwili. Ndio maana inaitwa elimu huria na masafa, kwamba anaweza kasoma mwaka mmoja, anaweza kaamua kusoma miaka miwili au mitatu, hiyo ni mapenzi yake. Lakini kama na sifa za credit kidato cha nne, Tunampokea na tunamwandaa afanye mtihani ndani ya mwaka mmoja. Sasa mwaka mmoja hautomtosha, hiyo ni habari yake nyingine, lakini sisi inatutosha kumwandaa mtu na kusababisha faulu ndani ya mwaka mmoja kwa combination zote. Brothers Academy tulichokiangalia sisi ni tulitambua kwamba vijana tunapokea ni watu ambao walifeli, na mtu aliyefeli ana sababu nyingi za kufeli. Yawezekana alifeli kwa sababu ya hakuwa na walimu wakati anasoma, au alikuwa na walimu huenda wa kutosha, au walitosha lakini huenda yeye hakuwa anajua wajibu wake. Sasa sisi tunachokifanya, tunatoa interview kwa walimu. Yaani wakati shule zingine zinaweka interview kwa wanafunzi, sisi tunaweka interview kwa walimu kwamba mwalimu unayepaswa kuajiliwa na kufanya kazi Brothers Academy, lazima tujiridhishe sisi kama uongozi kwamba huyu mwalimu ni mwalimu kwa taaluma, lakini pia ana capacity ya kuweza kumhudumia mwanafunzi huyu aliyefeli mitihani ili kufaulu. Sasa namna gani tunafanya? Tunatumia walimu hawa ambao wametoka vyuo vyetu vya Tanzania na waliosoma taaluma ya walimu, lakini sisi tunakuwa selective sana. Tunafanya vitu tunaita headhunting, kwamba tunampiki nani anaweza kuwasaidia hawa vijana. Kwa lengo, makusudi mazima ya kutafuta walimu namna hiyo ni ili waweze kukava na kumhudumia huyu mtoto au mwanafunzi ambaye tunaamini ana sababu kubwa zilizompelekea feli. Kwa mwalimu anawajibika, lakini tuna walimu wanaowafanya wanafunzi waelewe wajibu wao kwamba mwanafunzi anapaswa faulu, lakini kufaulu kwa mwanafunzi kuna percentages ya kuwajibika kwake mwanafunzi mwenyewe. Kwa kuna mazingira ya mwanafunzi, kuna mazingira ya mwalimu, lakini pia kuna mazingira yanayomzunguka mwanafunzi, ili vyote hivyo vitatu ndivyo vinavyopelekea ufaulu mzuri. Lakini pia kitendo cha kufuata taratibu, kanuni na sheria na taratibu chini ya mamlaka husika ndio nguzo yetu kubwa. Lakini kingine, sisi tumeendelea kuamini kwamba mafanikio yoyote yale huwezi kuyaepusha na huwezi kuyakwepesha na uwepo wa Mungu. Vijana wengi wanafundishwa, wamekutana na walimu wazuri, lakini kwa sababu ya kutokuwajibika kijamii, kwa sababu ya wao kutokujua ni wakina nani kwenye jamii, lakini kwa sababu ya wao pia kuwa mbali na Mungu na hivyo kujikuta wameingia kwenye tabia mbovu zinazoweza kuchanganya na kuchafua maendeleo ya kielimu, vijana wetu wamekuwa wakifeli kwa sababu kama hizo. Kwa Brothers Academy, nje ya kufundisha, bado tunaenda kiroho na kimaadili kuwasababisha na kuandaa vijana wetu waweze kujua mafanikio yao hayawezi yakatengwa na uwepo wa Mungu, ambaye Mungu ndiye anayetoa kila lililo jema kwa maisha ya binadamu. Sisi tuna dini masuala ya kiroho, na ndio maana kwenye maevent mbalimbali tunapoanza, tunapofunga, lakini katikati ya vipindi kila wiki kuna siku za ibada, na tunawalika watu wa Mungu, tunawalika wachungaji, tunawalika mashehe, wanakuja kuwaeleza vijana namna ya kuenenda katika kicho na utiifu, ili hayo yawasaidie kuweza kufanya vizuri, lakini pia kuweza kuwafanya wawe jamii inayoweza kufaa jamii tunayoishi ya Tanzania. Sisi Brothers Academy, kama walimu, mtu mmoja mmoja, sisi tuna dini, na binafsi nimeokoka, sisi tumeokoka, lakini kuokoka kwetu hakutufanyi kuwafanya watu wasiokoka wasije. Hapana, tunaruhusu watu kwa madhehebu yao, kwa dini zao, aidha ni mpagani, aidha ni Muislamu, au ameokoka au hajaokoka. Sisi vijana wote tunawapokea, na nia ya kuwapokea ni kuweza kuwashepu pia, na hatumlazimishi mtu kubadili dini yake, hapana, ila tunaamini Mungu ni mmoja, na Mungu huyo huyo aliye mmoja ndiye anayeweza kuwashepu kila mmoja kwa utamaduni wake na mila zake. Sisi hatuamini kwamba kuna kufanikiwa kama mtu mmoja mmoja ametengana na Mungu wake. Aidha una dini, una dini, Mungu yupo na Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha ya binadamu. Kwa Brothers Academy hatufungamani na dini, ila sisi ni wanadini. Na ukiuliza dini gani, sisi tunampenda Yesu. Brothers Academy tunapatikana nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Tupo jijini Dar es Salaam, manispaa ya Ilala, na tunaposema jijini Dar es Salaam manispaa ya Ilala, tupo jimbo la Ukonga au maeneo ya Ukonga, Gongo la Mboto, wengi ni jina maarufu Gongo la Mboto. Kwa watu wanaotoka kanda zote za Dar es Salaam wanapanda magari ya kuja Gongo la Mboto na wanashukia Banana. Ukiwa Banana kuna mahali tunapatikana maarufu katikati ya kilima cha gereza la Ukonga. Kwa ukitokea Banana, ukivuka jengo la Aviation, Katikati ya kilima cha magereza mkono wa kulia ndipo tunapopatikana Brothers Academy. Labda tutakutajia namba za simu ambazo ni 0717 280 669, 0717 280 669. Hiyo namba ya Tigo. Namba ya Voda ni 0767 0767 280 669, 0767 280 669. Na namba ya Airtel ni 0787 0787 280 669. Actually namba zetu zinafanana. Ni ya Tigo ni 0717, Voda ni 0767 na Airtel ni 0787. Zingine zinazofuata ni 280 669. Mihula yetu kwa mwaka tuna mihula aina mbili. Kila mwaka huwa tunaanza masomo mwezi wa 10 wa mwaka unaofuata. Mfano, wanaojiandaa kufanya mitihani ya form 4 au QT mwaka 2019 tunaanza nao mwaka huu tarehe 10. No, tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo tunaanza tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2018 na tunaendelea au tunapokea tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu, wanajiandaa kufanya mitihani yao mwaka 2019. Kwa hiyo ni intake ya kwanza. Intake ya pili inakuja baada ya matokeo. Matokeo vijana wetu kuna wanafanya mitihani ya taifa mwezi wa 11, wale wa QT na form 4. Matokeo yanapotoka, wale sasa ambao wamekujikuta hawajafanya vizuri, huwa tuna intake yao nyingine ambao huwa inaanza mwezi wa pili, hasa baada ya matokeo. Matokeo yakishatoka, tunasubiri wale ambao wanakuwa hawajafanikiwa, turudishe tumaini ambalo wanakuwa wamelipoteza. Lakini pia tunazo kozi za lugha, kwa maana ya computer, kwa maana ya English course, lakini pia tunayo kozi ya lugha ya Kifaransa. Kwa kozi zetu za lugha ni English course na French course, na tuna kozi za kompyuta hasa kwa ajili ya matumizi ya kiofisi. Na inapofika kila mwezi wa 9 kila mwaka tunakuwa na programu fupi ya miezi mitatu ile ya preform 1. Vijana wetu wanafanya mitihani darasa la 7. Wanapomaliza mitihani darasa la 7 huwa hawajui mahali pa kwenda. Matokeo yake huwa Brothers Academy tunaandaa programu kabambe ya preform 1 ambayo inajikuta kwenye lugha ya Kiingereza na hisabati. Kwa hiyo tunakuwa na kozi ya preform 1 ambayo tunafundisha English course pamoja na mathematics. Kwa Brothers Academy tunao preform 1. Kwa programu zetu ni preform 1, wanarudia mitihani kidato cha 4, wanarudia mtihani kidato cha 6, na ambao hawajasoma sekondari kabisa, na wale wote ambao wamesema kwamba wamefeli mitihani yao na hawajui cha kwenda. Sisi tunawahitaji wale waliofeli mitihani basi, ili turudishe tumaini lao. Ada zetu ni rafiki sana. Ada zetu ni rafiki sana, na kila mwezi sisi tunaruhusu watu walipe kwa mwaka. Ada yetu mwaka mzima ni 480,000, lakini hiyo 480,000 tumeivunja vunja vipande vipande. Tunamruhusu mtu mmoja mmoja aweze kulipa kila mwezi. Kama huwezi kulipa 480,000, njoo Brothers Academy, utaruhusiwa kulipa mwezi moja moja, ambayo ada kwa mwezi ni shilingi 40,000. Unalipa 40,000, mwezi ukiisha unalipa 40,000. Na hiyo tumeifanya kwa wale ambao wanafanya maisha yao ya vibarua, wale ambao hawana vipato maalum, waweze kujisomea na waweze kulipa kadiri wanavyosoma. Mwezi wanalipa, mwezi unaokuja analipa, na maisha yanaenda vizuri sana. Na tumekuwa ni wasikivu hasa kwa wale ambao wakati mwingine unakuta hata kuchelewa malipo yao ni tabu. Tunafanya hivyo ili kuweza kuwafikia Mtanzania mmoja mmoja, ili kutimiza ile lengo letu la kuwasaidia Watanzania wa kipato cha chini na wale ambao walifeli mitihani yao kwa sababu mbalimbali ambazo wakati mwingine hazitokani na wao. Fomu zetu za kujiunga zinapatikana shuleni hapa, lakini pia unaweza ukatembelea tovuti kwa maana ya website yetu ambayo ni www.brothersacademy.ac.tz. Kwa hiyo ukifungua kwenye website bado utakutana na habari zetu, lakini pia unaweza ukaingia ukadownload form ukaipata, then ukaweka ripoti. Tunapatikana Dar es Salaam na hatuna tawi lingine. Tuko hapa Dar es Salaam na tupo kwa ajili ya vijana waliofeli mitihani. Hiyo ndo kazi yetu. Kwa lugha nyingine, sisi ni kwa ajili ya waliofeli mitihani.